Hatimaye makamu wa rais wa Kenya Gachagua asema madeni ya awamu ya Kenyatta ndiyo chanzo cha mishahara kuchelewa. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amedai utawala wao umepata changamoto kwa kuwa serikali hakuna fedha kutokana na ukopaji uliopitiliza uliofanywa na utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta. Makamu wa rais akiendelea kusema kuwa tuna changamoto ya mishahara kwa serikali ya kupeana mikono iliharibu nchi hii, ilikopa fedha kutoka pande zote, kushoto na kulia na katikati. Kwa kuwa sisi ni serikali inayowajibika, tunatakiwa kulipa fedha hizo. Makamu rais ameongeza kusema kuwa tulichokusanya wiki mbili zilizopita kilitosha kulipa madeni, tutachokusanya wiki hii tutalipa mishahara na matumizi mengine. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amedai utawala wao umepata changamoto kwa kuwa serikali hakuna fedha kutokana na ukopaji uliopitiliza uliofanywa na utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta. Na taarifa kutoka huko Ruvuma, watu 13 wafariki katika ajali ya Fuso Songea. Ajali imetokea wakati Fuso lililokuwa limebeba watu kutoka mnadani kutumbukia mtoni wakitokea kijiji cha Nambedo kwenye Songea Aprili 9 mwaka 2023. Miili ya marehemu ipo hospitali ya mkoa wa Ruvuma ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Majula Magafu amethibitisha kupokelewa miili hiyo. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma, watu 13 wafariki katika ajali ya Fuso. Ajali imetokea wakati Fuso lilikuwa limebeba watu kutoka mnadani kutumbukia mtoni wakitokea kijiji cha Nambedo kwenye mkoa huo wa Ruvuma. Na katika michezo na burudani, Liverpool yaipunguzia kasi Arsenal the Gunners. Licha ya kuongoza kwa magoli 2-0, Arsenal imeshindwa kulinda lango na kulazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Liverpool kwenye mchezo uliochezwa nyumbani kwa Liverpool Anfield huko Uingereza. Arsenal ilipata magoli kupitia kwa Martinelli, mchezaji mwenye asili ya Kibrazili, na Gabriel Jesus naye mwenye asili ya Brazil, wakati Mohamed Salah na Roberto Firmino wakifungwa kwa upande wa Liverpool. Arsenal iliendelea kuongoza msimu wa Premier League kwa pointi 73 katika michezo 30 ikifuatiwa na Manchester City yenye pointi 67 katika michezo 29. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Hatimaye EPL, ligi kuu ya nchini Uingereza, timu ya Liverpool majogoo wa Anfield wameipunguzia kasi Arsenal Gunners za kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu mwaka 2022 2023. Licha ya kuongoza kwa magoli 2-0, Arsenal ilishindwa kulinda lango na kulazimishwa sare ya magoli 2-2 dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.